Rasmi ni watu kama milioni 1.5 hivi. Kwa hiyo zaidi ya watu milioni 22 wanakadiriwa kuwa kwenye sekta isiyo rasmi. Kwa hiyo mtazamo wa shirika la NSSF kwa sasa hivi ni kwenda kwenye sekta isiyo rasmi kwa ajili ya kupata wanachama kule. Kwa hiyo kwa kuja kuongea hapa, lengo ilikuwa ni pamoja na kulitangaza shirika na mafao yanayopatikana kwenye shirika, lakini pia ilikuwa ni kutoa rai kwa hawa wanaodhamini hawa wafanyabiashara wadogo wadogo wajue maana ya kuwepo kwenye hifadhi ya jamii kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. NSSF kama inavyojulikana, tunatoa mafao mengi, mengine yakiwa ni ya muda mrefu pale mtu anapokuwa amefikia umri mkubwa wa miaka 55 au 60, natolewa kwa mfumo wa pensheni. Lakini pia tuna mafao ya muda mfupi, mojawapo likiwa ni mafao ya matibabu. Watu wengi wanatumia gharama kubwa sana kwenye matibabu, na matibabu yamekuwa ni sehemu mojawapo inayoongezea umaskini kwa sababu ya gharama zinazotumika. Lakini kwa kuwa mwanachama wa NSSF na ukachangia kuanzia shilingi 20,000 kwa mwezi, ukichangia ndani ya miezi 3 unaanza kupata huduma ya matibabu bure, wewe ambaye ni mwanachama pamoja na familia yako ya watu watano. Kwa maana kwamba kama ni mwanachama mwanamke ni pamoja na mume wake na watoto wanne, kama ni mwanamume pamoja na mke wake na watoto wanne ambao umri wao uko chini ya miaka 18 au kama wako shule umri unaenda mpaka miaka 27, wanapata matibabu. Lakini kikubwa katika ili fao la matibabu ni kwamba halina mahusiano ya moja kwa moja na mchango wa mwanachama. Mwanachama anapopata matibabu, mwisho wa siku atakapokuwa anakuja kwa ajili ya mafao mengine, hatuangalii kwamba alitumia kiasi gani katika huduma ya matibabu. Tunamlipa mafao mengine kana kwamba hakupata huduma ya matibabu. Kwa hiyo tunaona kwamba ulikuwa ni nafasi mwafaka kuongea na wadau kupitia mkutano huu ili wajue umuhimu wa kujiunga na mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF kwa ajili ya faida au mafao ambayo wanaweza kupata wakiwa bado wanafanya shughuli zao, au yale watakayoyapata pale watakapofikia umri mkubwa, au watakapokuwa wamepata bahati mbaya mtu akapata ulemavu au mtu akafariki, familia ikapata pensheni ya tunasema survivor pension, pensheni ya warithi. Kwa hiyo vyote hivi vikifikia wadau wetu wataelewa umuhimu wa kujiunga na mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF, na hasa hilo ndio lilikuwa lengo letu kwa siku hii ya leo kuja kuongea na wadau katika mkutano huu.